Bali tena, level ya maisha ulionayo ni darasa. Level ya maisha ulionayo ni darasa, na huwezi kutoka darasa moja kwenda lingine bila ya mtihani. Changamoto, ugumu wa maisha, kufeli ni mitihani ambayo usipofaulu huwezi kutoka darasa ulilonalo. Huwezi kuhama kutoka level ya maisha ulionayo kwenda nyingine. Wako wanafunzi wa aina tatu katika madarasa. Kwenye shule yoyote wako wanafunzi wa aina tatu. Wako wanafunzi wanaotoroka mitihani. Huyu ni mwanafunzi ambaye wakati wa mtihani unapofika anatoa visingizio tele kwamba anaumwa, kwamba ndugu yake anaumwa. Anatoa kisingizio chochote ili tu asiwepo kwenye chumba cha mtihani. Katika maisha wako watu wanaotoroka matatizo. Wako watu wanaoogopa kuchukua hatua katika maisha. Wako watu wanaoogopa kuzifuata ndoto zao. Wako watu wanaoogopa kiasi kwamba hawaanzi. Usiwe katika kundi hilo. Kundi la pili wanafunzi katika maisha, katika darasa la maisha, ni wanafunzi wanaoibia mitihani. Hawa ni watu ambao wanajaribu kutumia njia zisizo halali ili kufanikiwa. Wanafunzi wanaoingia na vibomu. Wanafunzi wanaoibia mitihani. Ikifika siku ya mtihani, shingo yake anatamani ingekuwa shingo ya twiga. Anajitwigalize ili kuibia mtihani. Well, mafanikio yao huwa sio ya muda mrefu kwa sababu hawajamaster kanuni za mafanikio. Kama ni kazini, huyu ni mtu ambaye anajaribu kuiba pesa za taasisi kwa sababu ana matatizo, watoto wake hawajalipa ada, ana matatizo hajajenga, ana matatizo ya kifedha. Badala ya kujifunza namna gani anaweza kutengeneza pesa, anaiba pesa za taasisi. Hazitampeleka mbali kwa sababu hata ukipata bado hujamaster kanuni za kutengeneza pesa. Baada ya muda tutakukuta pale pale. Usiwe katika kundi hili la wanafunzi. Lakini kuna kundi la tatu la wanafunzi. Hawa ni wanafunzi wanaojiandaa na mitihani. Hawa ni wanafunzi ambao kabla ya mtihani wanasikiliza maelekezo, wanajisomea, wanafanya mazoezi ya kutosha ili unapokuja mtihani wana uwezo wa kufanya. Katika maisha na kushauri ujiunge na kundi hili la wanafunzi. Ujiunge na kundi la wanafunzi wanaofanya mazoezi ya kutosha, wanafunzi wanaojisomea, wanafunzi wanaotafuta maarifa, wanafunzi ambao wanafuata kanuni za mafanikio halali za maisha. Hawa ni wanafunzi ambao wanajaribu na kujaribu na kujaribu, wanafeli wakati mwingine, wakati wa kujaribu, wakati wa majaribio, wakati wa mazoezi, wanafanya mazoezi ya kutosha. Wanafanya mazoezi ya kutosha. Mtihani unapokuja wanafaulu na hawana wasiwasi. Karibu katika mazoezi ya maisha. Mungu akubariki sana.